Dunia hii ukose kufikia malengo yako, ukose kufikia ndoto yako, ukose kufikia your destiny. Hapo ndipo watu wanajiua na kujinyonga kabisa. Ni hatari sana kama hutafikia malengo yako, ndoto yako. Nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo, ongozwa na Mungu ndio ufike kule unafika. Ndio unatamani, ni katika maisha yangu paka niishi hivi, mimi katika maisha yangu paka niwe hivi. Yaani hiyo ndio malengo, na kama huna hiyo umekufa kiroho, unaosali nini? Maana hata mtu wa dunia hajaokoka, hujui Mungu, na yeye pia ana mipango. Tunamwabudu Mungu wa mipango. Mungu wetu ni Mungu wa mipango, na sisi ni watoto wake. Lazima uwe na mipango katika maisha yako, alafu iombee. Ikiwezekana, shirikisha wachungaji wakuombea katika jina la Yesu Kristo. Mimi nina ndoto hii, nisaidie maombi niifikishe katika jina la Yesu Kristo. Kuna uwezekano ni madhabahu iliyokita mizizi, wewe peke yake utaivunja. Shirikisha wapaka mafuta katika jina la Yesu Kristo. Kama Pastor Beni Mhati, shirikisha. Unaona wale wana wa manabii, wale wana wa manabii, si walikuwa mahali walikuwa wamekaa pakawa mahali padogo, na walitaka waende wakate miti, waende wakapangwe maisha yao. Walishirikisha baba yao wa kiroho, walishirikisha mentor wao wa kiroho, walishirikisha nabii Elisha, na yeye akataka kukataa, lakini mmoja wapo akamwambia, twende na wewe, tunaenda na wewe, tunakusikia, tunaenda na wewe. Na wakaenda wote. Walipofika wakakata miti mojawapo, walitia shoka ilianguka, akalia, ole wangu, kimeangukia wapi? Mtu wa Mungu akauliza, kimeangukia wapi? Na akatupa kijiti na ile shoka ikaelea katika jina la Yesu Kristo. Tafasiri ya shoka, nyota yako mahali ilizikwa na wachilie upako wakurejesha nyota yako katika jina la Yesu. Nyota yako iinuliwe sasa. Wachawi na waganga wawachilie, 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 wawachilie. Pokea. Tumalizie mstari na tuingie kwa hicho kitabu chetu tu, from verse ya Second Chronicles chapter 20, tunasoma from verse 21 to 26.
Maandiko yanasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu, na wa mlima Seiri walikuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara ya kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa Walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani, walivyovivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Mstari wa 24, hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipombarikia Bwana. Kwa hiyo jina lake mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo.
Asante. Nimemaliza kuhubiri. Sikia, sikia.